Yeah, welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. Dunia Ina Mambo TV na kuletea na kuchambia na kueleza. Hapa ndio utapata ukweli. Hapa hakuna script. Hapa hakuna kusanya pesa. Hapa hakuna mambo ya hospitali. Hapa ni ukweli tupu tunakupea. Ukweli ambao utapata utaepa. Ukweli ambao utapata utanichukia. Ukweli ambao utapata hapo utanisengenya. So, leo nataka kuongea vitu ambayo imetrend sana kwa social media. By kijana mmoja anaitwa Watchdog.k. Kitambo alikuwa anaitwa True Watchdog. True Watchdog anafanya kazi mzuri sana. Ameanza kazi ya kunika watu. Ameanza kazi ya kuchunguza watu. Ameanza kazi ya kuchoma watu. Ameanza kazi ya kueleza ukweli na uongo ambao wanafanyaka na hao watu wanajiita loyalty test ya Kenya. Kwanza alianza na Britain, sahii hako kwa Director J. Ukimaliza enda kwa Pluto. Ukimaliza Pluto enda kwa Big Man Steve Comrades Flavor. Ukimaliza enda kwa Eastern TV. Ukimaliza, najua sasa uko kwa Hamos yu Imo uko kwake. Ukimaliza chambua hao wote wanafanya loyalty test ambao wameshapiga harambee. Kwa sababu gani? Wanacon watu na hizi mambo ya kusanya kwa online. Sijui mtu fulani ni mgonjwa, tumpigie harambee. Sijui pastor amepata accident, tumpigie harambee. Sijui nani ako kwa hospitali, tupigie harambee. Sijui nani naishi kwa kijiji, tupigie harambee. Sijui nani ni jeshi amefutwa kazi, tumpigie harambee. Sijui ni nyanya ya nani imedungwa na miba, tumpigie harambee. Sijui ni mama ya nani amechomwa mkono, tumpigie harambee. Sijui nani amedungwa matako, tumpigie harambee. Yaani harambee inapigwa usiku na mchana. Sijui mtu amewachana na bibi yake, tupigie harambee. Ndio kwa sababu mimi niliwaambia watu kitambo, niliwaambia hii loyalty test ya Kenya. Mimi niliwacha kuanalyze kwa sababu gani? Niliona uongo ziko hapo nyingi, script iko hapo nyingi, lakini nikiwaambia wafans wangu wasikii. Kwa sababu gani? Hawa mafans wangu ndio bado wafans hao wengine ambao wana watch hizi vitu. Hizi vitu watch tu kama entertainment. Hizi vitu watch tu kama hauna time. Hizi vitu watch tu kwa sababu uko bolingo na ngaa, hakuna kitu ya kuwafanya. Hizi vitu watch tu kwa sababu gani? Hauna chochote wa kufanya, so una waste time hapo, kwa sababu loyalty ya Kenya siku hizi ni kama Afro Cinema. Loyalty ya Kenya siku hizi ni kama DJ Afro. Loyalty ya Kenya siku hizi ni kama movie ya Jackie Chan na Jet Li. Loyalty ya siku hizi ya Kenya ni kama vipindi ya Ojwang na Mama Kayai. Kwa sababu gani? Haina kitu yoyote. Watu wamefika pata hospitali. Loyalty ya Kenya siku hizi imefika paka hospitali. Loyalty ya Kenya imefika paka uganga, watu wanafanya uganga. Loyalty ya Kenya imepata mali hivyo. So hapo unaona tuko na Director J na huyu jamaa alikuwa anaita Victor, alikuwa anajisema jeshi. Mimi nilisema huyu jamaa si jeshi, watu wakapinga ni jeshi sijui nini nini. Kwa group wakanipiga vita kwa group yangu ya Dunia Ina Mambo tu, wakanipiga juu ya mtu ta. Nasema huyu mtu mimi sioni kama ni jeshi, bia na behave sioni kama ni jeshi, sioni na jeshi na behave kama huyu. So through Watchdog, fanya kazi yangu ndugu yangu. Hiyo kazi ya kuchunguza naona unaweza. Mimi sina time, wewe unaweza hiyo time. Wewe fanya, chunguza watu wote, wanike, usiogope. Evidence ukitaka tafuta na njia zote. Kwa sababu gani? Hakuna watu wakon watu kwa social media. Kama wangekuwa wanasanya pesa kwa watu haungeshughulika nao, lakini sasa unashughulika nao kwa sababu gani? Wanaibia watu pesa, au ni wizi wa pesa, wizi ya pesa.